Tamthilia ya Jua Kali imefikia pale ambapo Profesa anaamua kumuita Thomas nyumbani kwake, lakini pia anawakusanya watoto wake wote kwa maana ya Bill pamoja na Frank bila kumsahau Anna, na wanakaa sebuleni kwa ajili ya kuzungumza swala moja tu ambalo linamhusu Maria, kwa sababu Maria amekuwa ni mtu ambaye ni kama kivuruge ambaye amekuja kuivuruga familia yao, na amekuwa ni muongo ambaye amekuja kuleta mambo mengi sana kwenye hiyo familia. Basi Profesa anawakalisha chini na kuanza kuzungumza kuhusiana na swala hilo, lakini wakati anazungumza bila naomba samahani, anasema kwamba jamani, Profesa, hili swala ni mimi ndo ambaye nilimwambia na nilimwambia ili tujue kwamba tunapataje suluhisho juu ya mwanamke huyu ambaye amekuja kuwa kichefuchefu kweli kweli kwenye familia yetu. Kwa hiyo wote wanakubaliana na Profesa anaanza kuzungumza na watoto wake, na mwisho wa siku, mara baada ya mazungumzo marefu, wanakubaliana kwamba wanatakiwa kuhakikisha kwamba wanamjua Maria ni nani na kwa nini yupo kwenye familia yao na anataka kitu gani, lakini pia wanakabiliana naye kwa namna gani, kwa sababu huenda ana siri nyingi sana ambazo anazijua. Kwa hiyo hiyo kazi mwisho wa siku anapewa Thomas kwamba yeye ndo ahakikishe kwamba anamfuatilia barabara Maria. Kwa hiyo Thomas anakubaliana na hilo, na Anna anatia msisitizo kwamba hatutaki kusikia habari za baba mlezi wala mpenzi wala nani, tunataka hili swala lifanyike kwa userious kweli kweli. Kwa hiyo wanakubaliana hilo kwa upande wao, lakini upande mwingine ulikuwa ni upande wa Mama Luka pamoja na Judith, kwa sababu hiyo siku Mama Luka akiwa amekaa nyumbani kwake, ghafla anapata ugeni, ambapo ugeni wenyewe ulikuwa ni wa Judith ambaye anafika nyumbani pale anamkumbatia Mama Luka, na mwisho wa siku anaanza kuzungumza kwamba kwa kipindi kirefu sana ambacho Judith amekuwa akiigiza mbele ya Luka, hatimaye amefanikiwa kumnasa Luka, na Luka anaonekana ni mtu ambaye hajiwezi kabisa kwa Judith, na hivyo Mama Luka anaamua tu kumpongeza Judith na kumwambia kwamba Femi asingeweza kuigiza kwa kipindi chote hicho, kwa hiyo ni bora tu Judith ameweza kufanya hivyo na ameweza kumpata mwanae, kwa hiyo mwanae atakuwa kwenye mikono salama. Lakini Judith anachagiza kuwa inaonekana kama Femi hana furaha na swala hilo, licha ya kuwa alikubali tangu mwanzo, lakini hana furaha kabisa, kwa sababu muda mwingi amekuwa hatoki tena kama zamani na amekuwa afanye vitu vingi kama ambavyo alikuwa akifanya zamani. Lakini wakati wakizungumza hilo, pale pale Luka anafika nyumbani na kuwakuta Mama Luka pamoja na Judith wakiwa wamekaa pamoja wakizungumza. Kwa hiyo Luka kama kawaida yake anaanza tu kucheka cheka akiwa hajui aseme nini, lakini mwisho wa siku anaamua kuwasalimia na kuanza kuzungumza kwamba kwa nini Judith ameondoka nyumbani bila kuaga, kwa nini sijui imekuwa hivyo, yeye ni mtoto wa kike na sio tu kama dogi au kuku, labda anaamka tu asubuhi anaanza kufanya mitikasi yake. Hapana, anatakiwa akitoka nyumbani aage ili walau mume wake ama mwanaume wake ajue kwamba yeye ameenda wapi. Basi Judith na Mama Luka wanaangaliana na kucheka kweli kweli, kana kwamba ni mtego waliokuwa wameutega umeweza kutiki. Luka anauliza mbona mnacheka sana, lakini inakuwa ni kama vile tu alikuwa anafanya utani. Basi wanaendelea kukaa pale kwa pamoja watatu wakiendelea kupiga stori zao, huku mambo yake yakionekana kuwa fresh kwa upande wao. Lakini upande mwingine sasa kuna kizaizai ambacho kilikuwepo kwa Glory, kwa sababu Glory katika sehemu ambayo aliweza kupita aliweza kuambiwa na Anna kwamba Profesa ana picha zake yeye Glory pamoja na yule mwanaume ambaye ana mahusiano naye kwa siri, kwa maana ya Peter. Kwa hiyo kitu hicho kinamchanganya sana akili Glory, na kitu ambacho anaamua kufanya ni kwenda kuchukua ushauri kwa Bizai. Anaenda kumwambia Bizai, unajua Anna ameniambia profesa ana picha zetu mimi na Peter, kwa hiyo hicho kitu mimi kinaniogopesha sana, nashindwa hata kulala, kufanya kila kitu, sina amani. Kwa hiyo Bizai kuambiwa vile akamwambia, he, kwa hiyo kama imefikia huko basi mbona hili swali linakuwa ni hatari sana. Anaamua kuzungumza naye pale vizuri, anamuweka sawa, lakini mwisho wa siku Glory anaamua kuondoka sasa kwenda kwa mwanaume wake wa nje Peter, na kipindi tu anatoka nje basi Bizai akaanza kumng'onga, anamzomea ile kumuona kwamba akome kwa kile kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo Bizai alikuwa ni kama anamnafikia fulani hivi mbele yake. Kwa hiyo Glory akaamua kuondoka zake na akaenda moja kwa moja kwa Peter. Sasa alipofika kwa Peter huko akaingia ndani, wakakaa, wakafanya mambo yao pia yale ya siku zote ambayo amezoea kuyafanya, lakini ndo hapo sasa Glory anamwambia kwamba Peter, unajua profesa ana picha zetu sijui na nini, lakini Peter anaamua tu kumtoa wasiwasi Glory kwamba chochote kitakachotokea yeye yuko hapo, wala haogopi chochote, kwa sababu yeye ni mwanaume ambaye ameamua kujitoa kwa ajili yake. Kwa hiyo yuko tayari kwa chochote ambacho kitakuja na vyovyote vile liwalo na liwe. Basi wakaendelea pia kufanya mambo yao kama kawaida, lakini mwisho wa siku alivyokuja kumaliza ndo pale sasa Glory akataka kuondoka. Kwa hiyo wakati anataka kuondoka akamuuliza Peter, hivi Peter, vipi kuhusiana na swala la akaunti ya benki ushafungua? Akamwambia tayari nishafungua, nasubiri tu uwe kunifanyia muamala ili mambo yakae kitaalam.
Basi wakati huo sasa ikabidi Glory aondoke, lakini wakati akiondoka ghafla alipofika mlangoni akataka kufungua mlango, akaanza kuhisi kizunguzungu na mwisho wa siku akajikuta akianguka chumbani kwa Peter. Sasa hapo ameanguka, hatujui je, ni nini kimemkuta, amepoteza maisha, amepoteza fahamu tu kawaida, ama na changamoto gani ambayo imeweza kumtokea. Kwa hiyo Peter anamchukua mwanamke wake anamuweka kitandani huku akiwa amechanganyikiwa, haelewi juu ya kitu gani ambacho kinafuata hapo. Kwa hiyo huo ndo unakuwa mwisho wa sehemu hii ya leo. Kwa hiyo tukutane kwenye sehemu ambayo inafuata hapa hapa kwenye chaneli yako pendwa kabisa hii.